Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Dangote anajaribu kuelezea jinsi ambavyo maisha pale nyumbani yanavyoendelea.
Yamebadilika ghafla.
Upendo kwa watoto unaonekana ni mkubwa sana kwa wazazi.
Kubwa sana kabisa, kwa sababu hata Mondi tu jana asubuhi alipoamka na watoto akasema asubuhi ya leo imekuwa tofauti kabisa na siku zingine. Kwa maana yake zamani alikuwa anaamka yuko peke yake peke yake, labda anakutana na dada wa kazi wanamfanyia usafi ni mle ndani, lakini jana aliamka na shangwe nini watoto wake ni kwa maana yake ikawa ni asubuhi ya tofauti na siku zingine.
Na watoto wake. Unajua bwana, panapokuwa na wageni siku zote mabadiliko lazima yawepo.
Lazima yawepo kabisa.
Yani pigo wa garagaza. Kwa hiyo manake sasa wale watoto bwana, ukizingatia design kama yani wamekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo watu labda wale expect kwamba labda siku nyingi hawajamuona bibi, siku nyingi hawajamuona baba, labda atakuwa anajitenga tenga kidogo, lakini wanaonekana wamemsahau mama kabisa ghafla.
Okay. Ya kweli. Yaani sasa hivi kila mtu yuko busy na babake. Huyu Nillan yuko busy na baba, Tiffany baba, kwa maana yake mama kwa sababu kwa ameshamzoea amekaa naye muda mrefu sana. Siku zote alikuwa naye. Unaona sasa kipya sasa hivi ni kipi? Kipya ni baba. Kwa hiyo wasi karibu na baba, ndio maana hata kina Ace Mwanamua kusema kwamba hivi kwamba aache unafiki. Yeye ZARI anamkuba, yaani wale wengine walikuwa wanaleta vichipsi wale hataki waone tena kwa sababu watu wanasema kwamba kwa sababu wamekuja mpya, wale wa zamani wameanza kuona kabla hawana maana. Kwa na watoto pia wanamuona baba ndo wa maana zaidi ya sasa kwa sababu ni mpya.
Kweli. Sasa hapa Mama Dangote bwana ameweza kupost hii video. By the way, niliweza kukuwekea jana video ambayo inaonyesha mtoto Tiffah yule akimfuta uchafu bwana jichoni bwana.
Majasho manini.
Wengine eti wanasema kwamba alikuwa analia.
Kwa DIAMOND.
Alikuwa analia. Eti Tiffah anaamua kumfuta machozi.
Watu wanakuza mambo. Sio kama mtoto kamuona baba, muona kabisa siku ile una mavumbi si manini kidogo jasho siji.
Akaamua kumfuta, au sio?
Unajua jasho la daa akabidi amfute mtoto wake.
Sasa hapa Mama Dangote bwana akaja akaandika kwamba watoto wana siku moja tu. Watoto wana siku moja tu. Maneno yameniishia kabisa.
Kwamba yani ameshaishiwa kila kitu.
Aongee.
Yani aongee nini? Wakati mwingine
Asa watoto wana siku moja tu, lakini maneno yameniishiwa.
yameniishia. Kwa maana yake sasa hivi ni furaha tu.
Anasema kwamba nimebakiwa na furaha tu.
Lakini hana cha kuongea. Alikuwa amewakumbuka, anatamani awaone, lakini kweli Mungu kawasikia, ZARI katua na watoto wamefika. Kwa hiyo sasa hivi alishindwa cha kuongea, ameshindwa cha kuongea. Amebaki tu kufurahia tu uwepo kina.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba yani mama kama huyo mke mwenzako anaheka heka kweli yani. Utakoma isee. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba mwenzangu, kwa baba hali hii, je kwa mume itakuwaje? Si ni hatari?
Kama baba anafutafuta paka majasho. Je, sasa kwa mume wake itakuwaje? Itakuwa ni hatari. Mahaba bin mahabati itakuwa ni hatari sana. Kikweli ni familia nzima inaonekana ni wamekuwa watu wenye furaha sana. Sio Uncle Shamte, sio ZARI mwenyewe pia, sio yani wote.
Sana, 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 sana.
Yani tuseme ile familia nzima ile ya Diamond wote wamekuwa na furaha kwa sababu ya ujio wa watoto hao.
Huyu hapa anasema kwamba ila ZARI ese ako na nyota kali sana. BBC News zishafika. Tuwaletea jana, yasio.
Ujio ya tuletea wanatugeza.
Sasa kwamba Diamond hajafurahia kabisa huu ujio anaonekana kabisa. Anyway, ZARI amefanya vyema kutuma watoto wakanyage ardhi ya nyumbani.
Kwamba jamaa anamsemea Diamond kama Diamond hajafurahia ujio.
Diamond hajafurahia.
Watu wana mambo.
Sasa kwamba bibi utakuwa na furaha siku unaongea na ujukuu zako wote, sio wawili tu.
Sio wawili. Okay, kwamba furaha itaongezeka zaidi endapo kuna bonga na wote. Sio Tiffah, si Nillan, si Dylan, si NJ, wote.
Sasa kwamba yani ni furaha isiyokuwa na maelezo, ikiwa tu sisi watu wa kando tuna furaha kiasi hiki. Je, nyinyi wenye ukoo wenu, Mungu azidi kuwalinda kwa kweli.
Kama watu wa pembeni wanafurahia ujio wa ZARI, wanafurahia uwepo wa karibu ZARI akiwa na Diamond, wakiwa na familia yao. Je, wao ambao ni wahusika sasa wenye furaha ipo ni ya kiwango gani?
Umeingia sawa kwamba yani vilikuwa vimemisi hatari jamani. Kwa sasa kwamba tunachosubiri ni ndoa tu. Sisi tuko bize kuangalia kinachoendelea. Kwa sasa kwamba kuwa na furaha kwa watu, kwa watoto wote, wewe kama bibi, hongera kwa kuwa na familia bora.
Okay.
Kuwa na furaha wote Kama bibi, kwa maana yake sio wote kabisa, yani itakuwa afurahie nao uwepo wao.
kwa wajukuu wote kama bibi. Kwa sasa kwamba ila Tiffah na babake, jamani hongereni sana dada. Kwa sasa kwamba kaka Mondi usikae mbali na watoto wako pia please. Kwa sasa kwamba huyu mtoto ni babake kabisa, yani hadi raha.
Na Tiffah sasa huyo.
Tiffah.
Okay.
Unajua Tiffah ana manjonjo njonjo sana kuliko hata Nila.
Yani ana
Nila ni yeye anafuata tu upepo, akiona kama hapo kuna kaa fulani anafurahia kidogo alafu Anaendelea na harakati zake.
anaendelea na harakati zake. Lakini naona anamshamsha naye sasa hivi. Yaani unajua kidogo yani Amechangamka, yani hajawa mzembe, yani kama vile tunavyomwonaga kule akapoa poa, mama yeye yuko kwa mbaya anachungulia.
Amechangamka.
Naona ni burudani sana.
Unaweza kuta Tiffah anachukuliwa video yeye anachungulia tu kwa mbali.
Kwa mbali, lakini hapo naona sasa ni leo ni amshamsha kila, yani kila mtu.
Kwa sasa kwamba watoto wanaonesha upendo wa dhati kwa babao. Kwa sasa kwamba lazima ya kuisha maneno. Kwa sasa kwamba unasemaje, mashallah, Mungu awape heri. Kwa sasa kwamba wow, so beautiful family. Kwa sasa kwamba nani kama papa. Kwa sasa kwamba nadhama cha nini? Cha nidhama.
Cha nidhamu.
Kuna sasa kwamba nawapenda sana, nina raha mtupu. Kuna sasa kwamba bibi for life. Kuna sasa kwamba family as a family. Kuna sasa kwamba waulize tena unanikumbuka?
Tifu unanikumbuka? English please. Unanikumbuka ndo nini? Yes, maana mambo.
Watu wengine wanasema eti ameishiwa maneno. Mama Dangote au kaishiwa maneno sababu ya nani?
Yai mwanangu, ndugu yangu yai. Sasa hapo utaongea nini? Utaongea maneno mawili, utaanza kurudia yale yale. Nini? Kwa maana yake unajikuta maneno anaishiwa.
Anaangalia tu.
Anaanza kwa anapiga nyinyi watoto wajanja nyinyi. Tiffah kwa ile mtukutu. Hapana. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni wenda ameishiwa maneno kwa sababu ya lugha. Inamchanganya.
Lugha imekuwa changamoto.
Imepita pembeni.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wow, just wow. Unasema kwamba furaha kubwa. Unasema kwamba mnajikuta kama kaja Romeo na Brooklyn. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Mama D kama Mama D, mashallah. Kwa sasa kwamba I say raha sana bibi kama bibi. Kwa sasa kwamba God bless your family. Kwa sasa kwamba oh Tiffah and Daddy. Kwa sasa kwamba hii ndo furaha ya Diamond, huko kwingine kulazimisha tu.
Jamani, kwamba Tiffah ndo furaha ya Simba.
Yani sio Tiffah, Ile familia.
familia. Okay, ile ya ZARI.
Ya ZARI.
Wote yani walivyokuja vile wale watatu.
Hiyo ndo furaha ya Diamond.
Ndo furaha yake.
Kule kwingine
kulazimisha tu. Lakini kuna unaweza ukasema, tukawa wanasema sisi mashabiki mnasema, kumbe Mondi ndo anajua siri yake kama mimi. Napenda sana, nampenda Hamisa sana.
Kwa sasa kwamba huyu ndo mwanae sasa, lakini yule wa kiume kapigwa changa la macho. Ni wa Ivan yule. Yani watu ni wajinga.
Watu washapima vipimo.
Kwa sasa kwamba yani mimi nimefurahi kama nitapewa kazi Wasafi, ila ushabiki mtamu unajikuta unacheka tu mwenyewe. Tunaombea wadumu kwenye furaha na ikibidi ndoa ikawe ya hele.
Watu yani ukiangalia watu wengi wakisema kwamba waombe maoni ya nani anataka aolewe, timu ZARI inashinda.
Sasa kwamba ZARI ana nguvu kasimamisha Insta ya Bongo. Sasa kwamba Tiffah anampenda sana baba yake, ila naomba adumu. Kwamba ila naomba nini? Admini
Namba admin sijui
mwendeshe mitambo ani broko kwenye account ya Tiffah na Nillan. Okay. Huyu hapa anasema kwamba ameshapigwa broko kwenye account ya Tiffah na Nillan.
Na Nillan.
Fanya nini huyu Simba Morogoro? Kwa sasa kwamba so nice T kanenepa, T kanampenda baba yake. Kwa sasa kwamba Hamisa kaenda kuroga jamani. Kwa sasa kwamba wasanye wajukuu wako wote Daila ni pamoja na Sibu. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.